BMG pamoja daima.
Wazee wa kimila na mangariba kutoka koo 12 za kabila la Wakurya katika wilaya ya Tarime mkoani Mara wamesisitiza msimamo wao wa kuhakikisha wanatoa ushirikiano ili kutokomeza mila ya ukeketaji kwa watoto wa kike. Wametoa msimamo huo wakati wa mafunzo ya kutokomeza ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni pamoja na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, yaliyowahusisha pia viongozi wa dini, madiwani, jeshi la polisi, viongozi wa serikali za mitaa pamoja na wataalamu wa afya wilayani humo.
Nimejifunza semina, nimeona nisiumize watoto kwa sababu watoto walikuwa naumia sana. Watoto waendelee na masomo. Mtoto akipakwa unga hata asubuhi yake ataenda shuleni. Sisi kwa tunayetoka sisi tumeona tu tutimize mila na desturi ili watoto watoke ndoa za utotoni waingie ndoa za utu uzima, wapakwe unga nani usoni waingie shuleni waende kusoma. Hakuna kwao watakayokeketa, tumekataa kabisa, hata wazee wamekataa na wazee wamesema hivi, akitokea watamchukulia hatua wenyewe.
Tumeamua hivi kwa kuona baada kupata semina na kuelimishwa kwamba ukeketaji una madhara mengi, kwamba mtoto baada ya kuwa amekeketwa, kuna kipindi tulikuwa tunafanya tohara kwa ukeketaji, mtoto alikuwa anakatwa kabisa, kwa jina lingine inaitwa komba, unakatwa kile kizime chote kinakwisha. Basi bahati mbaya ama mtoto anatoka damu na anakufa. Pili, tukao tumeelimishwa kwamba mtoto aliyekeketwa wakati wa kujifungua anapata matatizo sana, hadi lile kovu linapasuka, madhara yake anatoka damu. Bahati mbaya unakuta mjamzito anapoteza maisha yake. Lengo letu tulikuwa ni kwamba tupake unga, na kwa kweli tutapaka unga, lakini endapo yoyote yule atakaye miongoni mwetu atakuwa ametusaliti, basi sheria itachukua mkondo.
Mafunzo haya yameandaliwa na shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana Kivulini la jijini Mwanza, ikizingatiwa mwaka huu 2018 ni msimu wa ukeketaji wilayani Tarime, ambapo msimu huo hufanyika kwa kufuata miaka inayogawanyika kwa mbili.
Ukisubiri siku ya ukeketaji unakuwa umechelewa. Tutaanza mapema wakati huu wanafanya maandalizi mbalimbali. Wazee wa mila tufanye kampeni za nyumba kwa nyumba, vitongoji, kata, mahususi katika swala hilo. Lakini pia tunataka tufanye kampeni za kuhamasisha wazazi katika ufuatiliaji wa mahudhurio ya watoto, ufaulu wa watoto, ikiwemo jitihada za pamoja za walimu kuongeza ufundishaji wa ziada pamoja na kutoaji wa chakula shuleni ili kukabiliana na changamoto hizo za mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ufaulu.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa mitatu yenye kiwango kikubwa cha ukeketaji nchini, ukiwa na asilimia 32, ukitanguliwa na Manyara wenye asilimia 58 pamoja na Dodoma wenye asilimia 47.
Kwanza tunachoamini katika kubadilisha mitizamo ya mila, imani na tamaduni za watu ni mchakato. Lakini pia wanajamii wakishiriki kama wao ndo watoa elimu. Kwa sisi mbinu ambayo imefanya hata zile kata ninazokuambia tumefanikiwa ni mbinu ya kutumia wenyeji kama watoa elimu.
Shirika la Kivulini limekuwa likitumia njia mbalimbali ikiwemo midahalo pamoja na sinema katika kufikisha elimu ya kutokomeza vitendo vya ukeketaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika kata tano wilayani Tarime ambazo ni Ganyange, Binagi, Kibasuka, Muriba pamoja na Bumera.
Kata ya Ganyange na Bumera wao mwaka uliopita 2016 hawakukeketa. Walichokifanya ni kufanya zile taratibu za mila kwa maana ya kupaka na kuwapitisha katika taratibu za mila na wakaweza. Lakini kata hizi zingine hazikufanya kwa kina kabisa. Kwa hiyo tukaona kama inawezekana wazee wa mila pamoja na kupinga ukeketaji, lakini namna gani wazee wa mila wanaweza kutusaidia katika masuala yote, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, pamoja na kuongeza ufaulu.
Akizungumza kwenye mafunzo haya, Jonathan Machangu aliyemwakilisha mkuu wa wilaya Tarime akawataka viongozi hao kuwa mstari wa mbele kukemea vitendo vya ukatili katika jamii na kuhimiza wazazi kuwapeleka watoto wao shule, na kwamba watakao kwenda kinyume na hayo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Hatuhitaji kukamata wote, tunataka tuhangaike na watu wangapi? Watano, ili tufe nao vizuri, wakirudi waende watoe elimu kwa wenzao, kwa huko hali si nzuri.
Kwa yeyote atakayejihusisha na ukeketaji au ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni George Binagi.
Halmashauri ya Jiji la Mwanza inawatangazia wakazi wa Jiji la Mwanza kuwa muda wa kulipa kodi za halmashauri kwa hiari umekwisha. Wafanya biashara wanaodaiwa ada ya leseni, kodi ya pango ya maduka yanayomilikiwa na halmashauri na ushuru wa huduma wanapaswa kulipa kabla ya tarehe 15 Oktoba 2018. Ilani hii pia inawahusu wenye leseni feki wanaotumia leseni moja katika duka zaidi ya moja na wafanya biashara waliodanganya hesabu zao za mwisho wa mwaka. Kuanzia tarehe 15 Oktoba 2018, Halmashauri ya Jiji la Mwanza itaendesha operesheni kabambe na kuwachukulia hatua za kisheria watakaobainika kushindwa kulipa kodi ya halmashauri.
Kumbuka, ulipaji wa kodi ndio unaotuwezesha kujenga madarasa, zahanati na vituo vya afya na utoaji wa huduma mbalimbali hapa jijini Mwanza.
BMG pamoja daima.